Kwa kweli matokeo ya leo kweli yametuumiza. Yametuumiza sana. Kwa sababu gani? Yaani sisi Simba tuna wachezaji ambao wana quality ndogo sana. Kila siku tunasema tunaitaka nusu finali. Mimi ninachoona kwa mawazo yangu ni kwamba klabu kama klabu na management yote kwa ujumla na wachezaji hawajaitaka nusu finali kusema ukweli. Sisi mashabiki ndio tunaitaka nusu finali. Kwa sababu tunachoendelea kule uwanjani, mashabiki ndio tunaonekana tunaitaka nusu finali. Wachezaji wanacheza yani kama hawajafanya mazoezi. Yani kila mchezaji, hamna mchezaji aliyecheza kama anacheza Simba. Wachezaji wanashindwa kugombania nembo blaza. Yani wanacheza kama wanacheza sio na Geita Gold, sio anacheza nini? Yani wanacheza chini ya kiwango. Wenzetu wamepata chance moja, wameitumia. Sisi tumepata chance karibu 5, na hatujapata hata goli moja. Hebu unaona? Alafu kocha wetu anachezesha mfumo, hatuna striker. Wewe umewahi kuona wapi mtu anatoa, mtu unaenda kushambulia hauna risasi? Ni sawa unaenda kushambulia huna risasi. Wewe unashambulia uko nyumbani, unaenda kucheza kwa kuzuia. Hapa tulibidi tufungulie mashine tupate magoli mapema mapema kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha kwanza chote tumecheza chini ya kiwango, hamna tulichofanya. Sasa nikashindwa kuelewa Benchika labda ni kocha mzuri, ana profile kubwa, au sio bwana? Lakini anashindwa labda wale viongozi waliopo pale Simba na labda na management kwa ujumla, labda na wasaidizi wake, kwa sababu ana wasaidizi lukuki, wameshindwaje kumshauri kocha kwamba tunacheza ili tushambulie? Kocha anaanzisha mfumo wa viungo watatu, tuko nyumbani, halafu viungo wote wazito. Tangu lini Sadio Kanouté akacheza namba 10 blaza? Kama tuna uhaba wa namba 10, namba 10 tunao kibao, au sio bwana? Tuna mastreka wale wakina Freddy, wakina Jobe wameletwa wa nini? Wakina Onana wameletwa wa nini? Wanafanya kazi gani? Wachezaji walipo mishahara, Hao hawajalipo mishahara labda wanadai. Kwa sababu hata jana nilisikia msemaji wetu anasema ikiwezekana hata sare hawapati. Yaani alivyoongea hapa jana nilikuwa namsikiliza alivyoongea, nikajua tu mechi sijui kama tutashinda. Nikaingia na hofu. Mimi nimetoka nyumbani najua tunashinda hata goli 3 na tulikuwa tuna uwezo wa kushinda kwa sababu hali tulipocheza nao hapa kwenye ile tulipocheza hapa kwenye mashindano ya Afrika ile Super League ile hapa. Tumecheza vizuri. Tumecheza kwa quality nzuri tu kwa kwamba watu ambao tulikuwa tunaweza. Haya leo hii tunajikamba mtaani. Tunasema oh, sisi tunaweza, tunaanza kuongelea mechi ya Yanga. Hii ilitokea siku ile ya Mazembe. Sisi tunacheza na nilikuwa naambia watu wa Simba walipopangwa ndio ilipopangwa watu wa Simba wakabaki wanashangilia. Wanasema oh, sasa hivi anaenda kutoka Yanga. Yanga ndio anatoka, Simba anaendelea. Simba ndio wakitonga. Sisi ni watu wa Simba wakanashangilia mtaani mzima. Yanga wakakosa amani, lakini leo hii sisi ndio tumecheza ovyo kuliko maelezo. Watu tukaacha kufocus na mechi yetu, tukaanza kufocus na Mamelodi. Umeelewa? Badala ya kufocus na mechi yetu sisi tushinde, tunaenda kufocus na mechi ya Mamelodi. Haya, siku ile tumecheza tumefocus na mechi ya Mazembe na Yanga, sisi tukapigwa na Raja 3. Ilikuwa hivi hivi, tunaanza kucheza Yanga anacheza kesho yake. Sasa naambia hapa, unaweza kushangaa kesho Yanga wakashangaza dunia hapa. Unaweza kushangaa Yanga akashinda goli 3 akaenda na ushindi. Alafu sisi tunatembeaje mtaani? Tumetamba sisi wiki nzima nyingine. Tumetamba tukisema sisi tunashinda goli 4. Tunashinda goli 3, tunashinda goli ngapi? Kwa sababu tunaona timu yetu inaweza kushinda hali. Lakini hali kwa sisi viongozi kama waliingia kwenye mfumo wetu mashabiki, viongozi kweli watakuwa wametuua. Kwa sababu sisi tulikuja kwa viongozi mashabiki waliingia kusema kwamba timu rahisi. Kama na viongozi waliingia kwenye huu mkenge, ndio maana mimi naona ndio maana tumekosa matokeo. Kwa sababu kwa nini hawakufocus na mechi yetu, wanafocus na mechi ya Yanga? Hilo ni tatizo kubwa sana. Asanteni.
Lakini mpira wa matokeo matatu aweza kufungwa, kusuruhu au kushinda. Kwa hiyo imetokea matokeo moja, tumepoteza mchezo. Tunaamini dakika 90 za Tanzania zimekwisha, bado zile dakika 90 za Misri. Otherwise kikubwa kuendelea kuomba dua, vijana waende kupambana.
Lengo lilikuwa ni robo kuimaliza hapa kwa Mkapa, haijakuwa vile. Pengine matumaini yaliyobakia ni asilimia ngapi? Tayari mmepoteza kwenye mchezo.
100% bado hatujakataza, kwa sababu siku zote naamini kuna kudra na kuna jitihada. Mimi naamini kwamba jitihada imefanyika, kila mmoja alipambana, kila mmoja alisimama katika kuomba dua, lakini mwisho wa siku kudra imefanyaje? Imekwenda kuamua. Lakini sasa kama Simba hatuwezi kukata tamaa, tutaendelea kuombea dua timu yetu, tutaendelea kuwasupport vijana wetu ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kumaliza game Misri, ndio tunajua aidha tumetoka au tunaendelea.
Ukisema uelezee kwenye sehemu ambayo labda leo Simba ilikwama, unaweza kuelezea kwenye eneo gani?
Kwangu binafsi nasema Simba haikukwama. Ninachoamini kuna muda mwingine football inaamuliwa na bahati. Mimi naamini kwamba Al Ahly bahati ilikuwa upande wao. Vijana walicheza vizuri, lakini mwisho wa siku ndio matokeo ya mpira.
Kwenye mazingira ambayo mmepoteza mchezo, marudiano, pengine.
Pengine kuna kipi ambacho wachezaji wanahitaji kukiongeza zaidi ya hiki ambacho leo wamekionyesha hapa?
Mimi naamini wazidi kwenda kupambana zaidi, kwenda kuongeza spirit. Mimi naamini kwa football chochote kinawezekana, kwa sababu si wageni wa Misri, ni watu ambao tunacheza mara kwa mara Misri, japokuwa hatujawahi kupata matokeo, lakini wanajua wanapokwenda Misri lazima wapate matokeo. Mimi naamini vijana wanakwenda kupambana. Kikubwa tuendelee kuwapa support, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini chochote kinaweza kutokea.
Kisugu, imeonekana
Ni jambo la kitaaluma. Mimi nafikiri kwamba mwalimu ameona namna ambavyo tumekosa kupata magoli, si ndio? Kwa hiyo mwalimu nafikiri atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, atakwenda akifanyia kazi.
Leo nyewe kuanza mtani wenu kufuata kesho, kuna namna iliwapa pressure kuona aina gani ya matokeo ambayo leo mngeweza kuyapata?
Haikutupa pressure kwa sababu hatukuwa tufikirii mechi ya mtu. Tulikuwa tunafikiria mechi yetu. Kwa hiyo kusema kwamba labda kwa sababu kuna mechi imeanza, si kuna mechi hivi, si kwetu haina. Kikubwa tunaangalia mechi yetu, mechi yetu tumeshapoteza nyumbani, tunaamua kujipanga kwenye mechi ya ugenini.
Mechi ambayo mlihitaji magoli na kocha anaamua kuanza na washambuliaji wenu maarufu kwa maana wakubwa nje. Kipi kulikija kichwani kama mwana soka ambaye ulikuwa unatamani?
Mimi naamini ni jambo la kitaaluma. Mwalimu ndo alokaa kiwanja cha mazoezi na wachezaji. Mwalimu ndo mtu ambaye ameandaa mfumo kuja kucheza. Mwalimu na technical bench kuna watu wanaitwa analysis. Maana yake wanaangalia vizuri Al Ahly wakoje, wanakwenda kumshauri mwalimu, wanakwenda kufanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, mwisho wa siku wanarudi katika mechi. Kwa hatuwezi kuleta complain ya kusema kwa nini fulani ya kwanza, kwa nini mwalimu wa kwanza na forward. Ni jambo la kitaaluma, si bado tunawasupport mwalimu wetu ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana huko mbele.
Kisugu, imekuwa ni mkipata matokeo.
Badilika. Na wakati unabadilika. Huwezi zama zile zilizopita ukazungumzia zama hizi. Kote mtu alipocheza vizuri anapata nini? Anapata matokeo. Kwa hiyo wao wamecheza vizuri, bahati imebeba, amepata matokeo. Kwa hiyo huwezi kusema kwa nini uwanja wa nyumbani mnapoteza. Sisi si football. Juzi tumemfunga mtu goli 6 katika uwanja, si ndio? Ni uwanja huu. Leo imetokea bahati mbaya, sisi si football.
Matumaini tuagawe kwa asilimia ngapi sasa baada?
Asilimia kubwa tu, kwa sababu huu ni mpira wa mchezo wa miguu. Chochote kinaweza kutokea. Kokote wachezaji wanaweza kwenda kupambana, na kokote ukicheza vizuri unaweza kupata nini? Matokeo. Kikubwa wana Simba hatuhitajiki kukata tamaa, kuendelea kusupport wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo. Mimi bado nina imani kwamba wachezaji wakaenda kutoa jasho na damu kwenda kupambana kwenye football, chochote kinawezekana.
Na wanaosema hii imeisha unaweza kuwaambia nini?
Kikubwa niwaambie tuendelee tu kwenye dua na sala. Chochote kinawezekana.
Haijaisha.
Kisugu, historia inahukumu katika viwanja vya ugenini.
Mawazo nimejibu awali, kwa football inabadilika sasa hivi. Tuna mwalimu mkubwa Benchika, ni mwalimu ambaye ana plani ya kucheza kokote. Tumecheza ugenini, mimi nafikiri Wydad tulipoteza kwa dakika za mwisho, lakini mtu mmoja alienjoy. African Football League tumecheza na Al Ahly hapa 2-2, kwao walifungwa, tulipata suluhu ya 1-1. This is football. Kama kweli tuliweza uwezo wa kuweza kupata goli 1-1 kwenye African Football League, kwa nini tusiweze kupata matokeo? Hatuhitaji kukata tamaa, tunahitajika kwenda kupambana. Hii ni hatua ngumu, hii ni hatua kubwa. Leo unapozungumzia Al Ahly, unakwenda kuzungumzia klabu giant katika bara la nini? La Afrika. Unakwenda kuzungumzia klabu ambayo kwa mara 11 mfululizo ni mabingwa wa Champion nini? Champion League. Lakini niwaambie wana Simba, hii ni vita ambayo haihitajika kukata tamaa, tunahitajika kwenda kupambana, kusimama kwenye dua na sala, na mimi inshallah vijana tutakwenda kupambana, matokeo tunaweza tukapata.
Kisugu, inaelezwa kwamba uwekezaji katika soka.
No comment.
Unamwambia mtani kesho?
Wameshinda lakini hawana furaha hali wenyewe.
No comment.
Wameshinda lakini hawana furaha.
Mwambia mtani kesho.
Hatuwezi kuzungumzia habari za mtani, tunazungumzia Simba tumepoteza mchezo wetu.
Kuna namna ambao leo umekutana nao umekushangaza, ina maana haukutegemea kiwanjani?
No. Hatukuwa mechi haikuwa ngumu, nimesema mchezo umeamuliwa na bahati. Wana Simba wameona namna ambavyo performance ya timu ilivyofanyaje, ilivyocheza. First half tumecheza vizuri, second half tumecheza nini? Vizuri. This is football, tumefanya mistake, wamepata goli, game imefanyaje? Imekwisha, ndio mpira.
Ongea kimoja na wachezaji baada ya kupoteza huu mchezo na bado ukiwa na imani nao.
Kwanza ni wapongeze, wamefanya kazi nzuri, wamepambana jasho na damu, ni hao wapate matokeo.
Lazima tukubali na tuwe kwenye uhalisia. Mpira ni pesa na mpira wa Kiafrika unahitaji uwekezaji katika fedha. Tunazungumza kikosi cha Mamelodi, tunazungumza kikosi cha Ahly, tunazungumzia bilioni kadhaa za wachezaji. Umeelewa? Kuanzia technical bench na kila kitu. Wenzetu wameinvest kwenye mpira. So hii ni mara ya nne sasa hivi tunafika hatua robo finali, lakini bado uongozi haujajifunza kwamba tunahitaji nini ili tuvuke.